Kazi bado inaendelea na tuliahidi mradi huu utakamilika mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa hivyo kwa sasa hivi maji yameanza kuingia katika mifumo, kuna baadhi ya wananchi wataanza kuyashuhudia, kwa maana wataanza kupata haya maji, lakini kwa sababu kazi inaendelea bado, na hasa kuingiza maji ya kutoka maji moto, pia tutashuhudia muda sio mrefu pia na yenyewe ataingia katika mfumo. Kwa mpaka kufikia mwezi wa 6 mwakani kama ambavyo imeahidiwa, basi tunaamini kwamba watu wote wa jiji la Arusha ambao wamekusudiwa kupata maji watakuwa wanapata maji safi na salama. Kwa kazi kubwa ambayo sasa hivi inaendelea ni kuhakikisha kwamba kwanza wanasafisha mfumo, maana ya kufanya flushing, lakini pia kuwaunganisha wateja ambao hawana maji na kuhakikisha kwamba wale ambao wanapata maji siku zote basi hawapati kwa mgao, hususan wale ambao wanahudumiwa na matenki haya. Kwa kazi inaendelea, maji ya Seed Farm yalishaingia, sasa hivi tumeingiza maji ya Mbuguni. Kazi kubwa ya kuingiza maji ya maji moto pia inaendelea.
Tunafanya kazi usiku na mchana, na zoezi hilo linaendelea hivyo hivyo. Tunaweza tusifike hata mwezi wa deadline ya mwezi wa 6. Tutafanya kazi usiku na mchana angalau kuja kufika mwezi wa 5 mwaka kesho, maji yote mradi umekamilika kwa kuzalisha maji zaidi ya lita milioni 200 kwa siku yameingia katika jiji letu la Arusha, ili kuweza kuondoa mgao katika jiji letu la Arusha, yaani mgao wa historia.
Tena tunafurahia sana kwa miundombinu ya maji mliotuletea hapa katika mji huu wa Arusha, kutuwekea maji sasa hivi hapa karibu. Tunaweza, zamani tulikuwa tunachukua ndoo ya maji kwa shilingi 50 au kwa shilingi 200. Sasa hivi maji yanakwenda yanateremka bei.
Hiyo inatakiwa tutunze vyanzo vya maji, tutunze hii miundombinu yote ya maji ambayo serikali imeweza kutuwezesha, ili tusiweze tena kuteseka kuhusu swala la maji.